Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kaka wa msanii Diamond Platnumz Ricardo Momo siku ya leo ameamua kuondoa utata ambao unaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Unajua familia ya Diamond imekuwa ikihusishwa kumnyanyasa Zuchu mara kwa mara, lakini pia mara nyingi sana familia ya Diamond imeonekana kuwasapoti wale wanawake ambao wameshazaa na msanii Diamond Platnumz, jambo ambalo linapelekea Zuchu anakuwa hana imani nao, Zuchu anakuwa hayupo karibu nao, Zuchu anakuwa kama vile ametengwa hivi. Sasa Ricardo Momo siku ya leo ikabidi aulizwe, bwana, ni nini ambacho kinaendelea? Ni kwa nini familia yenu ni kama vile inamtenga Zuchu, haimpendi? Kwani kuna kitu gani ambacho Zuchu alishawahi kuwafanyia mpaka nyie mnamtenga kama hivi? Ricardo Momo ameamua kujibu hayo maswali yote kwa sababu yeye ni kaka wa familia, yeye ni kichwa cha familia. Na ukiangalia Ricardo Momo kidogo tunaweza kusema kwa Diamond ana busara za hali ya juu. Huyu kijana amejaliwa, tunaweza kusema hivyo, lakini pia ni mtu wa dini sana. Ricardo Momo ukiona amekujibu kitu ujue kimetoka moyoni na amekifikiria kwa asilimia kubwa sana. Na hilo swali mashabiki wengi sana wa Zuchu wamekuwa wakijiuliza ni kwa nini Zuchu hayupo karibu na familia ya Diamond. Huwezi kumuona Zuchu na Mama Dangote wamekaa sehemu moja wanafurahi wanacheka. Huwezi kumuona Zuchu amekaa sehemu moja na Esma Platnumz wamekaa wanafurahi wanacheka. Lakini utawaona hao wazazi wenza wa Diamond, wakina Tanasha Donna, wakina Zari the Boss Lady, hao ndio ambao utawaona wanacheka na kufurahi na familia ya Diamond Platnumz. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Kaka wa Diamond Ricardo Momo ameweza kuzungumza na kudai kwamba sio kwamba wao hawampendi Zuchu, lakini ni kama vile Zuchu ana ile misimamo yake ambayo inasababisha familia ya Diamond kuona kwamba huenda Zuchu kuna malengo yake ambayo ameweka kwa Diamond, anatamani yatimie alafu aondoke. Kwa sababu Ricardo Momo anakuambia hakuna kitu ambacho wao katika familia yao wanakipenda na kukithamini sana kama mtoto wao. Yani Diamond Platnumz pale anaongeza ukoo. Sasa Zuchu yeye hataki kuzaa. Zuchu yeye anamwambia Diamond bado sijafikiria, bado sijajipanga, mambo kama hayo. Jambo ambalo linapelekea familia nzima kujiuliza ni kwa nini Zuchu ameshaolewa lakini yeye hataki kumzalia Diamond. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Ni kwa nini Zuchu anamfanyia hivi Diamond Platnumz? Inapelekea sasa familia inaanza kumchukia Zuchu bila sababu. Kufikiria labda pengine Zuchu kuna malengo yake ambayo anataka kuyatimiza alafu amwache Diamond, jambo ambalo wanafamilia wanatamani kujihakikishia kwamba kweli Zuchu anampenda Diamond, si amzalie. Tayari wameshafunga ndoa, hiyo ni ndoa halali na mtoto akizaliwa ni halali wa ndoa kabisa. Kwa nini sasa Zuchu anaendelea kuweka ugumu? Na Ricardo Momo amekanusha kabisa swala la kwamba wao wanamchukia Zuchu. Hawamchukii, bali wanatamani sana Zuchu aweze kuwapatia wao mjukuu, na Mama Dangote ndicho kilio chake kikubwa. Anatamani sana watoto, na Diamond Platnumz na yeye pia anakuambia malengo yake ni kupata watoto 10, na sasa hivi anakuambia yupo nje ya muda, anatamani sana azae watoto wafike 10 na zaidi na zaidi. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe.